Lakini niwaambie ukweli ndugu zangu, watu wengi wamerogwa bila kujua, na waliowaroga wanawacheka tu. Lakini kibaya zaidi, kama nilivyowaeleza, hata hao waliowaroga hawana maisha. Fuatilieni familia za wachawi, fuatilieni familia za wachawi, ndio wanaoishi na laana hizi live ninazozungumza. Utakuta inafika hatua mtoto wake mzaliwa wa kwanza anakufa, na inaweza kuwa ni mimba tu, mtoto anafia tumboni, lakini baadaye unafuatilia unakuta yeye ndio analia kuliko wengine, lakini baadaye unakuja unaambiwa hapana, ndio waliotoa kafara kwa sababu mama yake ashamrithisha uchawi. Lakini baadaye unafuatilia unagundua familia za namna hiyo hawana furaha kwa sababu wao wanaishi kama kwa vitisho. Kuna baadhi ya mabango huwa yanaandika tunajiunga Freemason. Nadhani wengi mmekuwa mkiyaona hayo mabango, ya puuzeni. Kwa wale ambao mnatafuta, tafuteni kwa njia nyingine, msitafute kwa njia hiyo. Freemason haiko vile mnavyofikiria, na wala Freemason hawakuandikii kwenye mabango pale. Freemason wana uwezo wa kuletea taarifa wakipendezwa na wewe na wakahitaji wafanye kazi na wewe na kwa maelekezo watakayokupatia, lakini sio yale mabango mnayoyaona. Yale mabango ni kwa kuwa watu wanajua ukishajiunga Freemason maisha yako yanakuwa safi, maisha yako yanakuwa hivyo, ila hawajui madhara wanayoyapitia. Kuna baadhi ya matajiri hawana amani katika maisha yao. Kuna baadhi ya matajiri unakuta ni tajiri kabisa, anaendesha V8, lakini akienda nyumbani anakuta ndondocha yuko nyumbani, mtoto udenda unatoka. Halafu unaweza kukuta hajui au anajua, lakini kumbe wale viumbe waliojifungamanisha nao wamechukua roho ya yule ndiye anayeendelea kuleta utajiri katika maisha yao. Lakini baadaye unakuta hata hiyo hela pia wakiipata haiwasaidii chochote. Zaidi tu watakuwa na magari, mwisho wa siku magari yenyewe yanawatesa, na inafika hatua wanateseka. Wengi wa namna hiyo wamejikuta wakifa na pressure tu, wengi wakifa vifo vya ghafla, kwa sababu ulijiunganisha kwenye jambo ambalo huwezi kulitatua. Na ndio maana tumekuwa tukielewesha kwa mwanajadi au mtu yeyote ambaye anatamani kumiliki fedha, kumiliki mali, kuwa na maisha mazuri, tafuta maisha mazuri kwenye asili yako. Kama nilivyoeleza, Mungu ametuumba tuishi kwa wepesi. Ugumu wa maisha ni kutokana na kukiuka mema ya kuishi. Ugumu wa maisha ni kwa sababu ulijifungamanisha na utajiri ambao utaua mtu. Epuka sana utajiri wa kujifungamanisha na kuua. Sisi tumeshakaa na matajiri walioua, tumeshakaa na matajiri waliofanya kafara mbaya, tumeshakaa na matajiri ambao ilifika hatua wakawatoa wazazi wao, hawana furaha kwenye maisha yao. Ukimwangalia katika sura ya nje utamuona ana furaha, lakini mateso anayoyapitia anajua yeye na muumba wake, kwa sababu ukiwa umefanya hayo, hakika ya Mungu hayatakuacha salama. Na ninapokuwa nikizungumza ya Mungu, kuna baadhi ya wengine watu elewani, lakini itoshe tu kueleza wazi kwamba chochote utakachokifanya kinyume na mema ya kuishi au kwa mema ya kuishi, ya Mungu yako pamoja nawe. Yapo ya Mungu yanayotoa adhabu, yapo ya Mungu yanayobariki, yapo ya Mungu yanayokuelewesha, yapo ya Mungu yanayokusaidia. Kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu, kalenda ya kizungu, nimeahidi tutaanza masomo rasmi kwa wale ambao watakuwa tayari ya kujifunza uganga wa kienyeji, uganga wa asili. Nitawaelewesha nguvu walizotumia bibi na babu zetu. Nitawafundisha uganga wa zamani, nitawafundisha urozi, nitawafundisha jinsi ambavyo unaweza ukajitatua kutokana na urozi ambao umetengenezwa kwenye familia yako, jinsi ambavyo unaweza ukajitatua au ukawatatua wengine katika laana zilizoingia kwenye familia zao, jinsi ambavyo unaweza ukasaidia wale ambao wamefiwa kichawi ili kuweza kusaidia wasipate mikosi. Maana niliwaeleza, na ni jambo ambalo kwa kweli ni la kusikitisha sana. Takribani wiki mbili zilizopita katika Jumamosi tulizokuwa tukielezea darsa, nilipata kuzungumza topic ambayo nilikuwa sikuwahi kuitoa. Nikazungumzia topic inayohusu vitoto vilivyozaliwa vimekufa, kama mnakumbuka. Nikaelezea wazi kwamba vitoto vinapokuwa vimezaliwa vimekufa, yani mimba inayofia tumboni afu kitoto kinazaliwa, wale watoto huwa ni watoto wa kuwa nao makini sana. Kwa sababu ndugu zangu, wachawi wapo na uchawi upo. Kuna baadhi ya watu leo hawaamini kama kuna uchawi. Lakini katika hizo wiki mbili tatu zilizopita nikiwa nafundisha kwa kujirudia, Nilipata mshangao kuangalia katika moja ya mitandao ya kijamii mikubwa hapa nchini Tanzania kupitia akaunti ya Miradi Ayo, nikaona wameripoti taarifa ya watoto wachanga maskini pacha waliozaliwa wawili wakiwa wamenyofolewa macho, wakiwa wamenyofolewa ulimi, lakini pia ngozi ya paji lao la uso ikiwa imekatwa. Na ni jambo la kusikitisha sana. Na kwa bahati mbaya sana, wakati nikizungumza juu ya habari hiyo kabla haijatokea, niliwaeleza nikasema, endapo kama utafiwa, aidha mke wako amejifungua mtoto amefia tumboni, huyo mtoto msimzike hivi hivi. Yaani kama yule mzazi maskini ya Mungu alinisikia, mpaka leo amegoma kuzika watoto wake. Kwa nini? Niliwaambia, endapo kama utawazika hivyo hivyo, ukawazika bila kufanya tambiko lolote, ndugu yangu, familia yako mikosi haitaisha. Na inaweza ikafika hatua mkeo asija akajifungua mtoto atakayeishi hata mmoja, kwa sababu ya uchawi ambao wengi wameshiriki kwa kina katika yaliyo mema, kinyume na mema ya kuishi. Na ndio maana unakuta kwamba inafika hatua vitoto namna hiyo vinakuwa vinafanyiwa ukatili wa namna hiyo. Ndugu zangu, katika kujifunza hatua hii ya nguvu iliyo rasmi katika kuishi, yapo mengi sana ambayo inafaa tuweze kuyafuatilia. Tunajua wazi kwamba katika vile vinavyostahiki kutumia kuna vizimba. Ninapozungumza vizimba hapo nazungumzia lugha ya kanda ya Ziwa, lakini pia kuna vingira ambapo nazungumzia lugha ya pwani. Nikizungumza hivyo kwa wale ambao wako kwenye ulimwengu wa uchawi na urozi pamoja na ulimwengu wa kiganga wananielewa. Maana kwa sisi ambao tunatumia uganga wa zamani, acha uganga huu wa kujifunza tu, naenda huku anakwambia tumia mpasua jabari, tumia mvumanyuki, tumia kifa usiku, tumia mchawi hana akili, tumia tarumbeta ya shetani, utakuwa umefanya hivi na hivi na hivi. Hao wanaweza wasinielewe, ila wale ambao wanatumia uganga wa zamani, yani kama ni mganga wa kienyeji anayetumia uganga wa zamani, anaweza kanielewa ninachokizungumza. Jamani, hayo mambo huwa yana taratibu zake. Hapa tayari watumishi kadhaa katika hospitali ya wilaya Kaliua wamesimamishwa kazi kwa sababu ya vichanga hivyo, na mkuu wa mkoa wa Tabora ameingilia kati pia kuwasihi wale wanafamilia waweze kuhifadhi. Lakini mimi kama kiongozi wa kimila, kama kiongozi wa kijadi, ningeweza kutoa ushauri tu kwamba kwa kuwa huyo baba ameona asizike hivyo vitoto mpaka watuhumiwa wapatikane, wasimbane sana. Ila kikubwa ambacho anaweza kumsaidia huyo mtuhumiwa ilibidi apatikane, na anaweza asipatikane kirahisi, lakini kama wataweza kuwafikia viongozi wa kijadi watambaini tu na watamleta. Na ndio maana niliwaambia kusimama kama mfalme, kusimama kama kiongozi wa kimila sio jambo ambalo unaweza kujichagulia tukasema mimi ni kiongozi wa kimila. Kuna wachawi wanakuroga, lakini sisi tunasimamia kwa sababu tunajua na tumepokea nguvu hilo rasmi katika kuishi, ndio tunayoishi nayo. Ndio inafika hatua mchawi anapojitokeza kwenye jamii unayoiongoza, anaua watoto wasio na hatia, anaroga wanawake wenye ujauzito wapate watoto waliojifungua wameacha mwili, yani wamekufa. Sisi ndio tunaomuonya. Unaweza kumuonya mchawi hujui uchawi? Unaweza ukamuonya mchawi hujui kuroga? Sisi tumekuwa tukitumia utaalamu wa zamani. Uwezo wa kuroga tunajua, na tunaweza tukaroga hata kwa kuua kabisa. Lakini kwa nini hatufanyi hivyo? Hatufanyi hivyo kwa sababu sio roho zetu. Lakini hata miiko na taratibu ya utumikaji wa kazi zetu haituruhusu kufanya hivyo. Lakini inapobidi unaweza ukafanya hivyo, lakini si kwa mtu asiye na hatia. Si kwa mtu asiye na hatia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama mchawi atakuwa ameona yeye ndiye ana uchawi, akaamua kuwaroga wengine, huyo niliwaambia nileteeni. Nileteeni tumpatie maelekezo. Hata uwezo wa kumnyang'anya hiyo nguvu tunao. Tunamnyang'anya hiyo nguvu, na ikiwezekana tunawapatia wale ambao wanaweza kaitumia kwa amani na wema. Kwa sababu watu wasichokijua, unapoambia urozi wanajua ndiyo uchawi. Urozi na uchawi ni vitu viwili tofauti. Na nilishawaeleza, endapo kama wewe utakuwa umesimama kama mchawi, wewe uko kinyume na mema ya kuishi, na hakika ya Mungu hata kuacha salama. Kumekuwa na taratibu, baadhi ya waganga wengi wamejiingiza katika hayo yote mawili. Yaani yeye anakuwa ni mrozi halafu ni mchawi. Na ndio maana wengine wanakuambia kwani waganga si ni wachawi tu? Lakini hawajui maskini. Uchawi na urozi ni vitu vile tofauti. Maana kuna wengine ni wachawi lakini hata urozi hawana. Wanatumia roho zao tu. Sasa kama mwanamke unajijua mimi ni mwathirika, unaenda kutembea na mwanamume ambaye hujui afya yake, wewe si ni mchawi tu kama wachawi wengine. Umetumia uchawi bila kuwa na urozi.
Lakini vivyo hivyo unajua kabisa mimi nitakapokohoa hapa nina kifua kikuu, naambukiza watu. Alafu wewe unaamua kabisa, unachama kabisa, unakohoa, unaambukiza watu kifua kikuu makusudi. Wewe si ni mchawi tu, umekosa urozi. Kwa hiyo tunapozungumza urozi, urozi ni taaluma, ni nguvu iliyo rasmi katika kuishi, nguvu inayotakiwa ikusaidie kujiokoa kwa ya kwako. Lakini uchawi ni utiifu kwa mabaya, na unaweza ukatekeleza ubaya huo kwa kutumia urozi au kwa kutumia roho yako.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.